Sasa mshikaji wangu, midai hapa ndo nakuja kazini saa hizi, wenzako washaandaa kila kitu. Yaani ndo nakuja kazini. Kazini wahi mapema. Wenzako washashusha mzigo, washaandaa mazingira ya kazi. Wewe ndo unakuja kama tajiri rafiki yangu.
Lakini blaza, wewe mwenyewe si uniambia nifike mida hii. Yaani hiyo inakuwa kama uonevu.
So uonevu, hizo jeuri zako ndo zinakuponza. Hamna uonevu kwenye masuala ya kazi. Wewe umechelewa, chukua time bwana, hamna kazi hapa.
Yaani niko huko juu nasikia mtu anagonga, nimepandisha, nimeshuka mangazi, nasema nani huyu mchana huu? Labda nitakutana na mtu labda wa maana, kumbe wewe. Haya, umefuata nini hapa? Naongea na wewe mtawala. Hivi una akili wewe? Hauna akili. Ungekuwa nazo usingekuja hapa. Kwa sababu nachokumbuka mara ya mwisho nilikwambia sitaki kukuona hapa.
Ni kweli vivi uliniambia kwamba nisifike hapa.
Ila kilichokuleta?
Lakini kuna kitu ambacho kimenileta kwa sababu wewe ni mzazi mwenzangu.
Kipi ulichokisahau? Kuna kitu umekisahau?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu.
Kwa sababu ipi? Sababu gani iliyokuleta hapa? Nini hiyo?
Hii ni hela ya matumizi.
Hela ya matumizi. Hey. Hivi mtawala, ngoja. Hii hela unanipa hichi 5,000 hichi. Mtoto wako ungekuwa unajua matumizi kwa siku anayoyatumia. Tukitoka hapa tuna usafiri. Na usitegemee mtoto wangu atatembea kwa miguu. Akitoka huko nje atataka ice cream. Akitoka huko mwanao atataka mdoli. Yaani hata kwa mchana mmoja au asubuhi tu breakfast haitoshi hii hela. Ndio maana nikakwambiaje hauna akili. Ungekuwa una akili leo usingekuja hapa ukanipa hichi hichi. Yaani we ni hewa kwetu. Kwa mwanangu, kwa mimi hapa, maisha yetu, wewe ni hewa, baba jina. Ustahili kabisa, ustahili. Yaani hatukuhitaji kwenye maisha yetu. Kila siku naongea hatukuhitaji. We are okay. Mimi ni mama, mimi ni baba. Nitapambana. Sikuhitaji kwenye maisha yetu. Shika 5,000 yako. Chukua bwana. 5,000 yako nenda nayo. Naomba, sitaki kukuona. Hey.
Mambo. Umekula nini leo?
Baba and chicken na maharage.
Umeenjoy?
Ndio.
Umeshiba kabisa? Dada amekupikia, umemwambia asante? You sure? That's my beautiful baby.
Yes.
Come I kiss you. Mwah. Give mama a big kiss. Mwah. That's my baby.
And then today I talked with Daddy.
You talk with who?
Daddy.
What did you guys talk about?
Daddy said that he loves me and you.
That's it. Nani amekupa simu? Rali.
Pili.
Pili. Pili. Pili. Naomba uje. Nilikwambia nini kuhusu kumpa huyu simu? Nilikwambia nini kuhusu kumpa Rali simu akiwa anakuomba? Nenda kaniletee hiyo simu yako. Nipe. Sasa kuanzia leo, ukiwa unataka kuongea na mama nyumbani, unataka kuongea na watu nyumbani, sijui mama, sijui mjomba, dada, sijui marafiki zako, unanitafuta mimi, unanikokote huko chumbani, unanifuata, unaniomba, unaongea nao, unarudisha simu. Sawa? Rali.
Yes.
Come, let me go inside. Okay? Kinda tired.
Hivi Mungu anayapangaje haya maisha? Maana kuna wengine wana maisha mazuri, wanaishi vizuri, wana majumba mazuri, magari mazuri, wanakula vizuri na wanaishi vizuri tu na familia zao. Lakini sisi wengine maisha yetu yamekuwa tabu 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 kila siku. Nakupenda sana mwanangu, ila umaskini ndio umechangia nisipate nafasi ya kuwa karibu na wewe, ila sina jinsi, namwachia Mungu tu.
Tell me, mami yangu.
Hivi mama, nataka kuuliza swali nzuri sana.
Njoo mwanangu mzuri. Njoo mtoto wangu mzuri. Come on, you wanna give mommy, get my baby. Tell me, what do you wanna ask me?
Hivi kwa nini baba haji kila siku?
Kaa hapo Rali. Umekula Rali? Haya, kaa hapo. Umeoga? Haya, nenda kalale.
Hivi bado hujanijibu swali langu.
Rali, nimekwambia nenda kalale. Si umekula vizuri? Si umeshiba? Haya, go and sleep. Umesahau kitu? Don't forget to pray, okay? I love you.
Oh, Lali.
Auntie Florence.
Oh, Lali.
Good afternoon, Auntie Florence.
Good afternoon, Lali. Habari za shule, Lali?
It's good. Where's my mommy?
Oh.
Okay.
I hear that your teacher say you have exam.
Yes, and then I became number 1.
Oh, congratulations, Lali.
Thank you.
So can you help me with something, Auntie Florence?
What do you want?
I want your phone so that I can talk to Daddy.
Do you know her number?
Yes.
Oh, okay, wait a moment.
Thank you. 8, 3, 8, 5, 2. Hello, Daddy. Yes. Sijambo. Ajambo. Ni ya Auntie Florence. Can you come to my birthday tomorrow? Which time are you coming? Okay. Thank you. Okay, bye. Thank you, Auntie Florence.
You're welcome, Lali.
Lali,
Yes, Dad.
nakutakia birthday njema. Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema na akuepushe na mabaya.
Amen.
Ila kuna kitu nataka nikwambie mwanangu.
Kitu gani?
Kwenye maisha yako inatakiwa uzingatie vitu hivi viwili. Sawa sawa. Kitu cha kwanza ni upendo na kitu cha pili ni hofu.
Why, Daddy, do I have to have those things?
Swali zuri sana. Ukiwa na upendo, kwanza utakuwa na furaha sana. Pili utakuwa na amani, na tatu utakuwa na tumaini. Na ukiwa na hofu, kwanza utamuogopa Mungu, Pili, utaheshimu kila rika. Na tatu, utaogopa mali za watu.
Naomba tukae kwanza. Mpenzi. Jamani, mambo zenu. Mama, shikamoo. Karibuni. Jamani, nafurahi. Hi Vani. Mambo. Hi. Ananishangaa. Jamani wapenzi. Mmependeza, karibuni.
Asante.
Jamani, asante. Huyu ni mamangu mpenzi. Mnamuongeaga naye tu, naona mnamjuaga tu kwa picha, leo mmekutana. Huyu ndo.
Karibuni sana.
Asante mama. Karibuni, mjisikie mko nyumbani. Huyu rafiki yangu mpenzi mnajuana. Karibuni jamani kwenye birthday ya mtoto wangu Rally. Naomba hata nisicheleweshe, nimwite tuanze kukata keki. Haya. Rally.
Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu vyote na ukizingatia vitu vingine viwili kutoka kwa baba na mama. Na siku zote mama hufundisha heshima na baba hufundisha hekima na busara. Kwa hiyo vitu vyote yani hivyo ukiwa navyo, Mwenyezi Mungu atakupa nuru itakayokuwezesha yani wewe kukusaidia. Hata watu wenye nia mbaya hawataweza kukuzuru. Naona muda umeenda sana. Twende nikakuchukulie zawadi zako dukani ili uwahi kwenye birthday yako, kwa sababu watu watakuwa wanakutafuta.
Hebu labda muangalie chumbani.
Ngoja nimwite dada. Dada! Pili. Eh? Mnaomba niitie Rally aje hapa tuanze kukata keki. Karibuni jamani. Naye mtundu Rally.
Labda anapenda michezo.
Alikuwa anataka dokola nikamzuia, naona sijui.
Eh.
Nimemtafuta hayupo.
Umemwangalia vyumba vyote huko? Hayuko?
Eh, hayupo pote.
Basi mimi naomba muangalie chini. Jamani, Rally anapenda michezo mama. Nahisi kashaanza michezo hapo chini. Karibu. Karibu.
Hivi kwani daddy, wewe uendi?
Hapana, mimi siendi.
Kwa nini?
Swali zuri sana. Mimi ni mwanafalsafa niliyejificha. Nina uwezo wa kumtambua binadamu mwenzangu kama huyu ni mzuri au mbaya kwa uwezo wa Mungu. Najua mimi nikienda kule kwenye birthday yako, wewe utakuwa una huzuni sana.
Kama wewe uendi na mimi siendi.
Okay. Twende dukani.
He bought for me a present.
Rally, ulikuwa wapi? Who bought for you those presents?
Daddy.
Rally cup. Nani amekupa ruhusa kwenda na mtoto wangu? Naongea na wewe mtawala. Ni nani amekupa ruhusa kwenda na Rally? Naomba utoke.
Vivian.
Mama, naomba niache. Mtawala, naomba utoke. Nenda.
Mama, kwa nini unamfukuza daddy?
Naomba uondoke mtawala. Sitaki kukuona hapa.
Lali.
We.
Anafuata nini hapa?
Nini?
Mommy, Daddy came to celebrate with us.
Lali, unakumbuka nilikwambia nini?
Ndiyo baba.
Mimi ni mwanafalsafa niliyejificha. Nina uwezo wa kumtambua binadamu mwenzangu kama huyu ni mzuri au mbaya kwa uwezo wa Mungu. Mimi niliyajua haya yote, na ndio maana nilikuwa sitaki kufika hapa. Nilijua nitakuacha tu kwenye huzuni mwanangu. Mama hufunza nini?
Heshima,
Na baba?
hekima na busara.
Vizuri. Vizuri sana mwanangu. Inatakiwa utumie busara na hekima ili usimkosee heshima mama yako. Nadhani umenielewa. Nakupenda sana mwanangu.
Mtawala.
Nakutakia basi siku njema.
Mtawala, naomba uende. Naomba uende. Sitaki kukuona hapa.
Vivian!
Mama, naomba niache. Afu wewe.
Vivian,
Ndiyo mama.
yani kwa kweli leo umenikera sana. Umeniumiza sana kwa vitendo ulivyovifanya.
Mama, nimefanya nini?
Kwa nini umemdhalilisha vile kijana wa watu? Tena mbele za watu. Eh? Uliona ulivyofanya ni sahihi? Eh?
Mama, mimi nakuheshimu sana mama, lakini nimeshaongea kila siku mama, sitaki kusikia stori za huyu mwanaume. Mama, huyu mtoto mimi ndo mama, mimi ndo baba. Sitaki kumsikia kabisa mama. Kama leo amemrudisha mtoto, alimchukua alimpeleka wapi? Unajua mama ni pressure ni kiasi gani ilikuwa nacho? Hapana mama, mimi sitaki kusikia stori zake kabisa. Sitaki akae karibu na mwanangu mama.
Nimechukizwa. Ni nani baba wa huyu mtoto?
Mama ni wa kwake, lakini nimezaa naye bahati mbaya tu.
Hebu kumbuka ulikotokea. Kumbuka ulivyonyanyasika. Umeteseka mwanangu ndani ya miaka mingi ukiwa unatafuta mtoto. Niliumia kwa kuona mwanangu unadhalilishwa, unatolewa kashfa, unatupiwa nguo zako na hatimaye mume kukuacha. Mimi kama mzazi niliumia, sikufurahia ile hatua uliokuwa unapitia mwanangu. Leo kijana wa watu amekupa tunu, zawadi ambayo ulikuwa unaihangaikia miaka mingi. Amekutoa kwenye ugumba na hatimaye umepata heshima, unaitwa mama. Hilo ndo kosa lake. Ndo kosa lake Vivian. Kijana wa watu alistahili kuambiwa maneno kama yale mbele za watu. Sasa nataka unisikilize. Baba yako aliniacha kwa kashfa sana. Alinidharau sana. Nilihangaika na wewe mwanangu kukusomesha na hatimaye hapa ulipofikia. Lakini hata siku moja sikumzuia kuja kukuona. Mtoto watu, kijana watu kwa kuwa ni maskini. Ni hii nyumba. Nyumba na mtoto nini kina thamani?
Mama, mwanangu wa thamani.
Mtoto wako. Kwa nini humuheshimu aliyokupa huyu mtoto? Kwa nini humtaki kumjali aliyekupa huyu mtoto? Kwa sababu ya umaskini. Leo hii kijana wa watu akija kumuona mtoto analipia kama analipia kiingilio cha mpira. Sasa basi ni lazima nikwambie ukweli, nimeumizwa na nimechukizwa sana. Mimi kama mzazi wako, mama yako ambaye nilikuweka tumboni miezi 9 na nilikuzaa kwa uchungu, leo naongea. Utakachokifanya juu ya huyu mtoto na yule kijana ni juu yako. Sawa?
Ndio Vivian, nimeitikia wito.
Mtawala, kwanza nashukuru kwa kufika hapa. Nakumbuka the last time nilikuja sikukukuta, I just wanted to surprise you, sikukukuta Nikaamua nikupigie, naona ndio maana leo umefika, nashukuru kwa hilo. And sijui nianzie wapi. Mpaka naona aibu kwa niliyokufanyia. Nimekaa nikafikiria mambo mengi sana. Mtawala ni mtu ambaye unapenda familia, ni mtu ambaye uko tayari kujitoa kwa ajili ya kitu chochote. Kutokana na makwazo yangu yote, lakini hamna siku umekata tamaa kuacha kutokurudi na kejeli zangu zote. What I want to say is nataka ni apologize. Naomba nisamee, natoka ndani ya moyo wangu. Mwanao anakuhitaji, anamhitaji mama na baba yake. Nami nakuhitaji. Sisi sote ni wapweke na najua nilikwambia hatukuhitaji lakini tunakuhitaji. Nimefikiria mambo mengi sana. Naomba unisamee Mtawala.
Mimi nimekusamehe Vivian. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Na kitu ambacho nilikuwa nakihitaji hapa ni kuwa tu karibu na mwanangu. Kiukweli kabisa ni mimi na wewe tumekutana katika mazingira ya utatanishi sana. Kutokana na wewe ulikuwa una stress zako, ndio ikapelekea mimi na wewe kutana, hatimaye wewe ukapata ujauzito. Lakini ukiangalia kiuhalisia, sidhani kama mimi, yani sijui nielezeje ili uweze kunielewa. Yaani kwamba wewe una type zako, wewe huwezi ukawa na mimi.
Usiseme hivyo Mtawala.
Itokea tu bahati mbaya.
Hapana, usiseme hivyo. Kwani unasema usiseme hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu mimi sina kitu, mimi ni maskini, kwa huwezi ukawa na mimi.
Nikwambie kitu. Wewe umesoma, una elimu. Unajua elimu yako sio kubwa hivyo. Lakini ni mtu ambaye yani you can take care of your family. Ni mtu ambaye uko pale kwa ajili ya familia yako. And najua kikwazo kwako ni pesa tu. Mi nyumba ni ya kwangu. Nimeweza kuprovide kila kitu kwa ajili ya mtoto wangu mpaka amefika hapa na anamsomesha. Mi ni fighter. Naomba niache sasa hivi na mimi nikuangalie. Mi na watu wengi, najuana na marafiki wengi. I have my friend and a company. Tutakuunganisha.
Nashukuru kama utanitafutia kazi Vivian. Na pia nahitaji sana kuendelea kuwa karibu na mwanangu.
Mtawala, wewe ndo baba wa hii familia, wewe ndo kichwa wa hii familia. Nitakuheshimu, nitakupenda. Madaraka yote yako mikononi kwako. Kazi sio kikwazo. Utapata kazi na utaisimamia hii familia. Hii nyumba yote ni yangu, ni ya kwako, ni vya kwetu. Mtoto ni wa kwetu, lee. Kama tatizo pesa ni kikwazo, vinatafutwa.
Usije ukanigeuka Vivi. Mimi na upendo wa dhati sana kwako.
Mtawala, naomba macho yetu yawe kwa mtoto, kumlea katika mapenzi na malezi bora. Mimi nitaonyesha vitendo na nitahakikisha kukupenda, nitahakikisha kukuheshimu. Yaliyopita ni yamepita. Tusiongelee hivyo vitu, it's like kama tunakumbushia yaliyopita. Naomba nikuaminishe kuwa hamna kitakachoweza kunibadilisha. Focus yetu iwe kwenye huyu mtoto wetu, tuweze kujenga familia yetu na kumletea dogo zake value.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Mbona umenuna mwanangu?
Juliet,
Amedeka hapo, amekuona, anakusumbua, ananisumbuaga. Daddy, daddy amekuja huyo hapo.
mbona umenuna?
I love you, mommy and dad.
Oh, thank you mommy, my daughter. Come I kiss you.